Msikilizaji wa Mengi Simulizi, karibu katika kuendelea na simulizi yetu nzuri ya Saida. Simulizi ambayo sasa sitaki nikucheleweshe uhondo, nataka tu tuimalize bwana. Simulizi yetu nadhani unaikumbuka tulipoweza kuishia. Ni pale ambapo tunamuona Bwana Amiri akiwa amekaa katika kiti akisubiri kiamsha kinywa, na ndipo ujumbe ukaingia katika simu yake pasipo kutarajia. Ndiyo, nadhani umepakumbuka vizuri sehemu ambayo tuliweza kuishia mimi na wewe. Alifungua ujumbe huo baada ya kuona mtumaji alikuwa ni nani, na meseji yenyewe ama SMS tunaweza kuisoma, ilikuwa imeandikwa kwamba Mjomba Bwasha na vijana kadhaa mashuhuri wamekamatwa na viungo kadhaa vya ndani vya binadamu na wamewekwa sero kwa mahojiano zaidi. Ujumbe huo ulitoka kwa Azraj na ilimfanya Bwana Amri astuke sana. Ndiyo, nadhani msikilizaji, sasa tutakuwa pamoja na umekumbuka sehemu hiyo tulipoweza kuishia. Mimi naitwa L9 Fantastic. Ni follow to Instagram na TikTok natumia L9 Fantastic, Instagram natumia @official9_tz. Tafadhali chonde chonde usiache kusubscribe hii chaneli, na pia hata wewe mshabiki wetu usiache kumtafuta huyu na kumpa pongezi ambaye ni mwandishi wa simulizi yetu ambaye anaitwa Sumi Stories, ama tunaweza kusema simulizi za Sumi. Sumi anapatikana, nambari za WhatsApp ni jumlisha 255624853116. Hebu mfate hapo, mpe hata zawadi yako tu kwa moyo, kwa sababu ametuvusha sehemu nyingi sana. Na hata ukiamua kutuletea pia zawadi hata sisi wa hapa studio, basi Mungu atakubariki sana. Hebu tuendelee na simulizi yetu, alafu mengine atafuata. Bwana Amiri alihisi hasira mpaka kuchanganyikiwa. Ni kwamba aliona ujumbe vibaya ama vipi? Aliusoma tena kwa mara nyingi sana na hata kupata hasira kubwa sana ndani ya moyo wake. Huyo Azraj amekuwa mzembe kila mara. Yaani kazi ndogo tu kama hiyo lazima amtaarifu yeye. Kwa kweli dada yake hakuwa na maana ya kuzaa mtoto kama huyu. Kwani una maana gani wapo huwezi kunyamazisha kesi ndogo kama hiyo Azraj Badru? Kwa wakati huo mke wake aliwasilisha kiamsha kinywa. Hivyo basi aliweza kuzima simu yake kabisa. Ah, mpenzi. Mpenzi, ni muda wako sasa kuenjoy your breakfast. Bi Asat alikuwa akiuonyesha mwili wake mzuri kwa madaha mbele ya mume wake. Bwana Amiri alikuwa amepoteza furaha kabisa ndani yake. Yaani alijikuta hana raha kabisa kuonyesha hilo mbele ya mke wake. Alipanga kumtumia Bwasha ili kusudi la kumwondoa Saida na Bwana Rashid Badru. Kwa kuwa Azraji asingekubaliana naye, hivyo basi alilazimika kutumia njia nyingine mwenyewe pamoja na Bwasha angemsikiliza. Akiamini hapo angekuwa mwepesi sana. Angemweza vizuri Mustafa na kuhamisha urithi wa familia Badru kwa Azraj. Lakini Bwasha ndio tayari yupo matatizoni. Azraj naye hawezi kufanya lolote, hana maana kabisa. Alikumbuka miaka 30 nyuma alikuwa na dada yake mmoja kipenzi. Dada yake alikuwa mwanamke ambaye alifanya kazi ya kuhudumia baa. Bwana Rashid alikuwa katikati ya umri wa ujana na alijitokeza katika baa hiyo kupata kinywaji. Siku hiyo alionekana mwingi sana mawazo. Alikuwa akifikiria sana katika kichwa chake. Alijikuta akinywa na kunywa kila mara. Ndipo yeye alikuwa akihesabu malipo katika baa hiyo, akasikia vijana wenzake wakizungumza pembeni. Yeye ni Bwana Rashid Badru mkuu. Kwa sasa yeye ndio mrithi wa familia Badru. Hana hata mtoto na bado hajaoa. Kuna watu wanazaliwa na bahati sana. Ilikuwa ni maneno yaliyopenya vyema katika ngome za masikio ya Bwana Amiri, ambaye pia kwa kipindi hicho alikuwa ni kijana pia.
Alimsogelea Bwana Badru na kujaribu kujipendekeza kwake amhudumie kinywaji. Oh, bwana mkubwa, naweza kupa huduma? Amiri alimhoji Bwana Badru akimtizama kijana huyu mchangamfu sana na kuona huyu anaweza kumsaidia shida zake alizokuwa nazo. Alinyoosha kidole chake cha shahada kwa kupinda na kisha akamuomba asogee kwa ishara. Bwana Amiri alimwangalia namna alivyolala chakari pasipo hata msaada wowote, na alionekana kama hayupo katika akili zake timamu. Bwana mkubwa, nipo kukupatia huduma yoyote. Bwana Rashid alikunja ngumi yake akiwa amekaa hivyo hivyo na kisha akaiangalia kwa makini sana kwa namna alivyokuwa amelewa. Amiri aliamini kwamba hakuna kitu kitakachotokea kwake. Bwana Rashid aliinua ngumi yake bila hata kutumia nguvu sana na akairusha katika uso wa Amiri. Da, huyo mwanamke alilewa ama vipi? Ama alikuwa kitania tu? Yaani amelewa na bado aliweza kumpiga ngumi nzito sana namna hiyo. Bwana mkubwa, unachokifanya sio sawa. Amiri alilalamika sana. Ni kweli sio sawa. Ilikuwa ni sauti ya ulevi kabisa, alimwambia na hata kumwomba asogee tena. Amiri aliogopa sana kusogea. Anawezaje kusogea wakati anaogopa kupigwa ngumi nzito tena? Hapana. Sifanyi chochote kwa kuwa sasa hujanikosea. Kwani nimekukosea nini hapo mwanzo? Amiri aliuliza. Uliuliza iwapo nataka huduma. Baada tu ya kuniambia kuna huduma hii na hii. Kama ni pombe tayari nimeshalewa mie. Bwana Rashid alikunywa pombe kwa mara nyingine tena. Basi hapo Bwana Amiri alihisi kuchanganyikiwa na kumbe alifaa kumweleza moja kwa moja. Angemwambia tu. Ah, sawa. Sasa iwapo unataka kinywaji, chakula, warembo, kamari na chochote ambacho unakihitaji kwa sababu ya starehe. Bwana Amiri alizungumza bila hata aibu, akiwa na mashaka na uso wa Bwana Badru usioeleweka iwapo amefurahishwa ama la. Ndiyo, alifikiria hilo. Alichukua chupa na kuendelea kunywa tena. Nahitaji kimoja wapo baina ya vyote. Sauti ya Bwana Rashid. Alimtazama Amiri aliyekaa kimya akamsotea kidole nyuma. Bwana Amiri hakuelewa hicho kidole kimeelekezwa wapi mpaka pale alipogeuka kukifuatisha kidole hicho. Aligundua kidole hicho kimesontwa kumwelekea binti mmoja mrembo aliyekuwa akihudumia meza ya kamati katika eneo hilo. Alikuwa mwanamke mrembo sana mwenye rangi nyeupe na uso wake mviringo. Alifunga nywele zake kwenye kisogo chake kidogo na kuacha fundo lingine lining'inie kama mkia wa farasi. Binti huyo alikuwa amechonga wanja. Wanja ule ulikuwa unavutia sana katika uso wake na hata mdomo wake ulitoa tabasamu murwa na kuziacha fizi zake nyeusi kuonekana. Alikuwa ni binti mdogo sana wa Bwana Amiri. Alikuwa ajulikanaye kwa jina la Nazifa. Aliita jina hilo na kumgeukia Bwana Rashid aliyekuwa amemwangalia bado. Huyo afanye huduma hiyo tafadhali. Alifika kidogo kwani alikuwa ni dada yake mdogo. Una maana na baa yenu pia haina maana. Haikufaa kuwa na hadhi yoyote. Bwana Badru alilalamika sana na hata kutaka kuinuka aondoke zake. Bwana mkubwa, samahani. Tafadhali sana. Usikasirikie baa yetu. Samahani kabisa. Oh, sawa. Iwapo utanisaidia kumleta huyo mrembo wangu, ukamleta kwangu huyo binti. Bwana Rashid alikunja midomo yake na kuketi kwa mara nyingine. Amiri alimwangalia na kupiga hesabu za haraka haraka na kisha akamtazama Bwana Badru akamwambia, samahani bwana mkubwa, binti huyu hapatikani kwa huduma hiyo, lakini iwapo atapata kiasi chochote kidogo cha fedha, labda ataweza kuifanya hiyo kazi. Amiri alijibu akitoa mashaka. Bwana Badru alimwangalia vyema huyo mwanamke na hata kupelekea kukumbuka kitu katika kichwa chake. Mwanamke huyo alivutia sana kuanzia alipokuwa anaingia ndani ya hiyo baa.
Alipendeza sana binti huyo. Alikuwa ni mzuri sana. Sawa, kiasi chochote kikubwa anihudumie tu, mimi nitapatia. Katika usiku huu niweze kufaidi sana. Na iwapo akinifurahisha vyema anaweza kuwa hata mwanamke wangu. Bwana Badru alizungumza na hata kuweka sura ya kumaanisha. Amiri ambaye alipata tamaa ya kuwa na pesa nyingi sana kwa wakati huo na kuishi maisha ya kifahari hapo baadaye, hata akamtumia dada yake katika kutajirika. Okay, sawa basi. Naomba muda nizungumze naye, alimwambia Bwana Badru, na kisha akageuka kuondoka. Alisimama ghafla baada ya kusikia sauti nyuma yake ikimsemesha. Kumbuka, hutakiwi kumlazimisha. Nahitaji huduma nzuri, sitaki kuvutana vutana tu. Bwana Badru alisema ukweli aliokuwa nao katika moyo wake, na ndipo Amiri alitamani kufungua. Sasa hilo limekwisha. Mimi na Nazfa tunatamani kujikwamua katika maisha haya ya kimaskini. Ataanzaje kukataa? Amiri alijiongea hadi kwa Nazfa baada ya kuwaza ni kipi ambacho anaweza kukifanya. Alimshika mkono pale baada ya kumbadilisha na mtu mwingine ambaye aliendelea kuchezesha kamari.
Kaka, kwani kuna nini?
Alihoji kwa mashaka sana. Kiufupi alikuwa ni binti mzuri sana anayevutia. Oh, wow. Yaani huwezi amini habari nilizokuwa nazo katika kichwa changu. Nadhani katika mji huu hakuna asiyefahamu ama asiyemfahamu Bwana Badru ambaye ni tajiri wa Dar es Salaam. Nazfa, wewe ni dadangu mimi. Basi Nazfa alimtolea macho sana na kumsikiliza.
Nafahamu kuhusu familia hii ila simfahamu yeye.
Okay, ni sawa. Angalia huko. Nazfa aliangalia na kumwona Bwana Badru akionekana kuwa mlevi sana, ila bado alishushia pombe nyingi sana na hata kushushia nyingine tofauti tofauti. Alikuwa ni kijana mtanashati na mwenye mvuto wa aina yake. Hakuwa amemuona hata kabla, alimsikia tu.
Nitakufa kwa kumwangalia tu kaka huyu.
Binti huyu alirukaruka, alipagawa kwa uzuri wake. Ehe, si unaona sasa? Sasa wewe kabla haujafa, ile tayari ashakufa kabisa. Sasa basi, hilo ni dili. Siku zote umekataa madili kama haya, ila sidhani kama hilo dili utalikataa. Mwanamke huyo alihisi kuvurugika ubongo, na hapo basi ametafakari sana kwa muda na kisha akakubali, yaani kwamba atamsikiliza yeye tu. Waliweza kukaa pamoja na kupanga wafanye nini, na kisha akajiongea na kumweleza Bwana Rashid ambaye alimpokea kwa macho makavu. Mwanamke huyo alionekana mwenye aibu sana na uoga mbele yake. Ni tofauti na wengine ambao hujipendekeza kwake, ila bado hakuacha kumsogeza karibu yake.
Baba, mama, unatakiwa ujiandae kwa ajili ya graduation yangu wiki ijayo. Na graduate, bye.
Alistuliwa na binti yake Afsat akiwa katika dimbwi la kumbukumbu. Sawa, haina shida, sawa. Bwana Amiri alimkubalia Afsat na kisha kainuka pia kuelekea katika shughuli zake, kwani hata mke wake alikuwa ameondoka pia. Kweli mtu mwenye tamaa ni mwenye tamaa tu siku zote katika maisha. Katika mahusiano ya Bwana Rashid na mdogo wake wa kike, alifaidika vitu vingi sana na kujikwamua kimaisha kabisa. Akamiliki hadi biashara yake ndogo, lakini wakati wote huo Bwana Rashid bado hakuwa akimfahamu yeye kama kaka wa Zaifa. Alijua ni watu ambao walifanya kazi tu pamoja. Na hapo Bwana Rashid alijikuta amezama katika mahusiano hayo na hatimaye akapata mtoto bila ndoa. Isingekuwa rahisi kwake kumuoa mwanamke aliyemwokota mtaani kulingana na hadhi yake. Hivyo basi aliahidi kumhudumia tu tena kwa siri. Mwisho wa siku Bwana Badru alioa na hakuchoka kumpa huduma mwanamke huyo na mtoto wake pia. Na baada ya mwaka mmoja mke wake alipata mtoto pia. Kiufupi, Zaifa kitu alichochukizwa ni suala la Bwana Rashid kuacha kumpa huduma ya tendo la ndoa, na alisema hawezi kumsaliti mke wake ili hali yeye amezalishwa na mtoto tayari. Hivyo akamlea kijana wake ambaye ni Azraj, akimwaminisha kuwa yeye alisalitiwa na Bwana Rashid baada ya kupata mtoto wa kwanza wa kiume ambaye ni Mustafa. Alikana ya kwamba Azraj hawezi kutambulika kama kijana wake mkubwa iwapo atahitaji atambulike kama mtoto wake, basi Azraji atabaki kuwa kijana wa pili aliyezaliwa nje ya ndoa. Lakini haifai kabisa kufahamika kama yeye ndio mkubwa, kwa kuwa watoto hao walizidiana mwaka mmoja, isingekuwa shida kumpunguzia Azraji miaka miwili na kwa mdogo zaidi ya Mustafa. Na hapo ikaonekana Mustafa amemzidi Azraji mwaka mmoja na akahesabika kama kaka mkubwa hadi hivi sasa. Alipokumbuka jambo hilo, alikamata simu yake na kuiwasha akiwa anaendesha gari. Alifikiria juu ya dada yake mwisho Azraji alifaa kuwa mrithi wa mali za Badru. Azraji, huu ni wakati sahihi. Hatufai kufanya makosa. Shughulika na Bwasha mapema sana. Alimaliza kuandika huo ujumbe na Azraji hakuchelewa kumjibu alivyotarajia. Mjomba, nikipata kidogo tu cha keki, kwa kweli tayari tumemaliza kazi hiyo. Jibu la Azraj lilimpa matumaini na kuona kwamba hapa kidume anaye na nafaa kabisa kupambana kumweka juu ili yeye apande juu zaidi ya hapa. Basi bwana, hebu turejee kwa Mustafa. Alichelewa sana kuamka siku hiyo. Aliweza kujinyoosha huku na kule akiwa kitandani na kutupa miguu yake. Kwa kweli usiku huo alikuwa na usingizi mzuri sana. Mara ghafla akamkumbatia mtu. Ni siku kadhaa amefululiza akilala mwenyewe, sasa alilala na nani siku hiyo?
Hivi Mustafa, mimi sitaki bwana kufanya tena.
Sauti ya mahaba aliyokuwa akiitoa Saida asubuhi ya siku hiyo ilifanya moyo wake pamoja na mwili wake kusisimka sana. Alijikuta akipandwa na hisia mara nyingine tena. Alikumbuka macho yake na kumsogelea huyo mwanamke karibu yake na kumuona alivyojikunja kimahaba sana. Alionekana ni mtamu na kwa kweli amempa furaha mara nyingi usiku wa kuamkia siku hiyo. Hivi anasubiri nini kumalizana na Dr. Airat arejee jumla tu kwa Saida wake? Anachukuliaje eti? Basi alishindwa kujizuia kumbusu akiwa katika ndoto yake nzuri. Saida akiwa amesinzia alihisi kama midomo yake ikizongwa na nyama nyingine. Alikumbuka kwamba mwili wake umekuwa mwepesi kabla hajaamka. Ina maana huyu atakuwa ni nani kama sio Mustafa? Lo, itabidi ni kugombanisha na Hairat. Saida hakufikiria mara mbili mbili, aliweza kumng'ata midomo yake na Mustafa akapiga kelele sana. Oh, mwanamke, umening'ata ujue. Mustafa alilalamika na kumfanya Saida ainuke na huku akijifanya.
Jamani, nilizani mdudu amenipandilia katika midomo yangu. Oh, no, kumbe nimekung'ata mpenzi. Pole. Pole sawa.
Saida alimshika shingoni na kuanza kumpuliza midomo yake. Mustafa akabaki hoi sana. Alibaki hoi kwa kuangalia namna alivyokuwa na mjali na macho yake ndo kabisa. Saida alisogeza ulimi wake katika shingo ya Mustafa na kumng'ata kimahaba sana. Saida alisogeza ulimi wake katika shingo ya Mustafa na kumng'ata kimahaba sana. Mustafa alihisi kama anafanywa kusudi tayari. Alikuwa akamtoboa mdomo wake. Unataka nini tena? Mustafa alihisi hivyo na kumshika Saida. Akamweka usawa wake Saida na akaanza kupiga kelele.
Mustafa bwana, niachie, sina nia hiyo.
Mustafa akamng'ang'ania sana na kisha akamng'ata pia katika mdomo wake mzuri sana.
Hiyo inaniuma sana Mustafa. Mimi ni mama watoto wako.
Hata mimi pia ni baba watoto wako. Mustafa alimkumbusha na kuanza kumtekenya Saida aliyekuwa akicheka na kujaribu kumkwepa.
Mama, mimi nina njaa.
Sheima alipiga kelele katika mlango wa chumba hicho.
Nyie mmelala tu bila hata kuamka.
Sheima alilalamika sana huku Kim akimwona Sheima anavyohangaika.
Dasima, ni wewe ulisema tusiwaamshe.
Kim alihisi kulia, kwani mama yao ameanza kuwasahau lini na kumjali zaidi baba yao.
Sikujua kama mama atasahau hivi. Sikujua.
Sheima alihisi kama anune vile na hata kuchukia pia.
Ni kweli yote haya ni makosa ya baba.
Kim alimwona baba yake ndiye mkosaji kabisa katika makosa haya. Yupo nyuma zaidi kwa upendo. Hata anathubutu kuaibia mama yao kimya kimya kweli.
Wazazi hao wawili walisikia maneno ya watoto hao, na Saida akaona aibu kutoka chumbani akiwa katika hali ya kung'atwa, maana alihisi watoto wake watamuuliza kaumia vipi. Ilibidi kwanza ingie bafuni kuoga, na Mustafa hakusita kuingia huko huko bafuni. Baada ya kuoga walijiandaa vyema na kutoka pamoja, walivaa vizuri barakoa. Saida kupenda, yani Mustafa kavaa barakoa, alitamani Dr. Airat aone namna alivyofurahi pamoja naye. Walifungua mlango na kukutana na sura za watoto wawili zilizokasirika. Mustafa aliinama kando yao akijaribu hata kuwabembeleza. Oh, wapenzi wanangu wazuri, mnaweza sana kutusamehe sisi wawili. Mustafa alimaanisha kujiombea yeye na Saida msamaha.
Sio wewe ila mama yetu. Wewe tayari tushazoea fujo zako.
Binti Sheima alijibu hivyo. Mustafa alihisi kabisa kufungwa koo lake. Kwa hiyo yeye hakuwa nafaa kabisa hapo. Ni sawa, lakini mimi ni baba mwenye majukumu mengi sana. Nafaa kuwatunza nyie pia.
Unafaa kumtunza mwanao mpendwa Adili na sio sisi baba. Hatuna maana hata kidogo.
Sheima alilalamika sana. Na hapo Saida akainama karibu yao. Kweli aliwauza watoto wake kwa ajili ya Mustafa. Alimsukuma kando yake na kuwakumbatia watoto wake, na tena akapelekea kwa busu vizuri, na tena akawaachia na kuzungumza.
Kwa hiyo hamtanisamee na mimi jamani, hata nikiwaandalia kiamsha kinywa wanangu.
Sheima alimrukia sana mama yake na kumkumbatia.
Nawezaje kukasirika juu yako? Nakupenda sana mamangu, lakini baba amekuwa akikaa na mwanamke anayetaka mimi nikuone wewe kama mama wa kambo eti.
Saida alihisi maumivu ndani yake na kumtizama vizuri Mustafa. Ni kweli alikuwa ni mama wa kambo kwa Sheima, lakini kiukweli alichukia sana maneno hayo, kwani yeye kwake Sheima alikuwa ni binti yake mpendwa. Mustafa alielewa maumivu ya Saida na haraka sana akajibu, hapana binti yangu, hukuwahi kuwa wa kambo kabisa, ni mama yako kweli. Mustafa alipata hasira na Dr. Airat. Sawa, na imani umenielewa binti yangu. Usije kumsikiliza mtu yeyote zaidi ya mama yako. Okay? Mustafa alimpapasa nywele zake binti yule Sheima, na binti akakubali vizuri kabisa. Hata hivyo, hawa ndio wazazi wake wawili, bila shaka mtu baki hafai kuambia chochote, na yeye akaamini moja kwa moja hilo.
Sawa baba, ila na wewe inabidi urudi kwetu, uachane na Adili pamoja na mama yake. Wale sio watu wazuri, hata Adili alimuua Udiudi. Sitampenda kabisa, amefanya Udiudi asirudi kamwe.
Kimu naye mwenyewe alikasirika sana juu ya hilo, na kwa kutokana na Adili ndiye mbaya, alivurugwa sana na akili. Kwa hilo jambo Sheima aliangua kilio na Kimu akaungana naye katika kulia. Dah. Kiukweli Mustafa na Saida walipagawa sana. Wanafaa kuwanyamazisha watoto wao.
Wapenzi wangu msilie. Na si tayari nilishawapa mbinu ya kuzungumza na Udiudi, ikiwa mmemkumbuka vizuri. Au mmesahau namna nilivyoambia? Eti ni kweli mama, lakini natamani kuona mabawa yake akipepea kwa furaha. Udiudi alikuwa ndege mzuri sana mama.
Wakiwa wanazungumza na kufikia maelewano, mara ghafla kishindo cha sauti kiliwafanya wawe kimya mara moja.
Mustafa! Mustafa!
Sauti ya ukali ilisikika kutoka chini. Ni nani huyu ambaye anamuita Mustafa? Ni nani ambaye anamuita Mustafa kwa sauti kali namna hiyo?
We Mustafa! Mustafa!
Basi Mustafa, Saida pamoja na watoto wao kwa pamoja walisogea juu ya balcony na hata kutazama chini. Lo, Alikuwa ni Dr. Airat.
Aya. Mwanamke wako kaja kufumania.
Saida alimzihaki Mustafa na kuwachukua wanawe, akaanza kushuka nao chini taratibu.
Mustafa, unathubutu vipi kulala kwa mwanamke ambaye tayari ushachana naye?
Dr. Airat alishindwa kukaa na uvimbe katika moyo wake. Kwa nini Mustafa anamfuata Saida? Alijifanya kana kwamba alikuwa amepandwa na kichaa kwa mara nyingine. Saida alihisi kupaliwa. Huyo mwanamke ili pia ni la kugombania kweli. Mbona alikuwa akiachwa kitandani na Mustafa? Angemfuata yeye usiku na kumwacha mwenyewe kitandani. Mustafa ndio alikuwa akilala peke yake hapo mwanzo, na hakuwahi kwenda kupigana naye kabisa. Mustafa alibaki juu akimtizama na kugundua mbinu yake. Mwanamke huyo bila shaka hakuja kwa ajili yake. Ni wazi alikuja kutafuta ugomvi ili Saida aweze kupigana naye.
We mwanamke!
Dr. Airat alimfuata Saida aliyekuwa ameshikilia vyema watoto wake. Watoto ambao kila mtu alishikilia mkono wake wawili, na hata kuanza kumrushia vibao kadhaa katika uso wake. Saida alihisi kurukwa na akili bila hata kutulia, alijikuta kawaachia watoto wake ghafla na kuwapa mshtuko usiotarajiwa.
Hivi wewe!
Saida alifoka akitoa barakoa yake usoni. Basi hapo Dr. Airat alipata kuona jeraha dogo katika mdomo wa Saida. Dr. Airat hakuvunga kumkamata Saida kwa nguvu sana na hata kuanza kumvuta nywele zake.
Hivi wewe
Unathubutuje kulala na mume wangu? Eh? Kwa nini ulale na mume wangu nakwambia? Saida alihisi kupagawa. Mume wake alikuwa mume wake pia hapo awali, lakini hakusita kulala naye.
Mwachie mama yetu, mwache mama.
Watoto wale wawili walipiga kelele na kutaka kumsogelea yule Hairat kwa sababu ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa sana, lakini Asia aliwakamata ili wasizurike. Hata hivyo kaka mkubwa alikuwepo, bila shaka angesuluhisha ugomvi wake yeye mwenyewe na sio watoto. Mustafa hakutaka kusogea hapo, kwani alitaka aone mwafaka mwanamke huyo. Japo Dr. Airat alikuwa katili na Saida alikuwa ni msafi wa nafsi, aliamini hawezi kukubali kushindwa kiurahisi. Saida alijikuta hawezi kumvumilia mwanamke huyu aliyemvuta nywele zake na kumpiga bila hata sababu.
Unajikuta nani eti wewe?
Alivumilia maumivu ya kichwa na akamsukuma Dr. Airat mbali sana. Dr. Airat alianguka kinyuma nyuma bila hata kutarajia. Aliitanguliza mikono yake chini na kujishikiza na kusababisha madhara katika mkono wake baada ya kutegua.
Unathubutu kuniumiza? Eh?
Aliinuka kwa hasira na Saida aliona kabisa amemtegua mkono mwanamke huyo, kwa hiyo ashindwe kumliza. Wakati Dr. Airat anamfuata Saida kwa hasira, Saida alijaribu kumvutia kwa taswira. Ni wapi ampatie vizuri. Dr. Airat alikuja mzima mzima amfikia Saida ambaye alimkwepa na haraka sana kugeuka, na huku akiuangalia mgongo wa Dr. Airat na kisha akamsukuma kwa nguvu sana. Dr. Airat alitanguliza midomo yake chini kwa mara nyingine na hata mikono pia, na kubaki akiwa amejilalia. Basi Mustafa alihisi kucheka alivyokuwepo juu. Lo, na kumbe Saida anajiweza hivyo. Ana haja ya kuwa na wasiwasi juu yake iwapo akimwacha mwenyewe. Dr. Airat aling'ata mdomo kwa meno yake ghafla na hakutarajia tayari mdomo wake ulivuja damu nyingi sana. Alikuwa akitokwa na damu, ila hakuwa tayari kushindwa ili ajiandae kuinuka. Alihisi uzito mgongoni kwake. Tayari Saida alikuwa amemkalia juu bila hata kujua.
Unapoingia katika nyumba za watu uwe unaangalia utaratibu. Usije na kichwa bila miguu. Fuata taratibu.
Saida alimwambia Dr. Airat akiwa amemkandamiza kichwa chake chini na huku Mustafa akishuhudia. Na ghafla Dr. Airat alianza kucheka kwa dhihaka sana.
Upo sahihi Saida Abduli. Nimekuja kwa kufuata utaratibu.
Nimekuja na kichwa changu lakini bado sikusahau miguu yangu.
Dr. Airat alinyamaza na kuanza kulia muda huo.
Saida, unaniumiza kwa sababu napambania ndoa yangu Saida.
Saida alihisi kupagawa sana. Mwanamke huyu alikuwa na maana gani kusema hivyo? Alikuwa akipambania ndoa yake. Saida Abduli, upo chini ya ulinzi. Sauti kutoka nyuma ya Saida ilimstua sana na hata kumfanya ageuke kwa umakini sana. Ni kwa nini anawekwa chini ya ulinzi? Mustafa pia alistuka. Saida akawekwa chini ya ulinzi na askari. Walikuwa ni askari wawili waliowasili eneo hilo, na wote ni askari wa kike. Na nyuma yao alikuwepo mwanasheria Lilian, alikuwa mwanasheria wa Dr. Airat tangu mwanzo. Saida alipata mshtuko kwa hilo, na pia Mustafa akateremka chini basi, ili mradi kwenda kusikiliza kitu ambacho kinaendelea hapo. Na kwamba niulize, kwa kosa lipi ambalo limesababisha mwanamke wangu anakuwa chini ya ulinzi? Mustafa aligombana na askari wale, hawakuonekana kuwa na mzaa kabisa. Aliingia mwanaume mwingine aliyevalia sare za kiaskari ambaye alikuwa ni polisi, alionekana kama ni mkuu wao. Saida aliinuka taratibu na kumwacha Dr. Airat bila kupenda. Alikuwa amefanya kosa gani kwani? Alifanya tu kujitetea na kupiga mtu aliyekuja kuleta fujo nyumbani kwake.
Kwa kosa gani?
Kamateni huyo mwanamke. Huyu anaonyesha jeuri kwa kiasi kikubwa sana. Amekamatwa hadharani akimpiga mwanamke mwenzie, lakini bado haoni kosa lake. Askari yule wa kiume alizungumza hivyo, na huku askari wa kike wakimsogelea Saida. Mustafa alisimama mbele ya Saida haraka sana wakimkinga kifua. Haiwezekani mfanye jambo hili. Sawa.
Mustafa, mimi ni mkeo. Lakini hukuonyesha hisia zozote zile nilipokuwa nikipigana. Lakini wewe umefanya nini sasa? Umefanya nini zaidi ya kumkingia kifua mtu asiyekuwa mke wako?
Dr. Airat aliweka sura huruma sana. Wewe, ina maana haufahamu chochote juu ya uhusiano wangu na Saida? Mustafa alimfokea huyo mwanamke aliyezidi maigizo. Inaonekana ameamua kujiweka wazi sasa bila hata kuficha makucha yake.
Mustafa, yeye ni kimada tu na mimi ni mke wako halali na tuna cheti cha ndoa, ujue hilo.
Dr. Airat aliendelea kulalamika. Saida alihisi kuripuka kwa hasira. Alikuwa ni nani? Alikuwa kimada. Bila shaka yeye ndo mke halali wa Mustafa Badru na hata talaka yake. Aliuma meno yake akijaribu kujiuliza na hata kujaribu pia kujizuia.
Wewe ni mume wangu, lakini unanifokea kiasi hicho hadharani bila hata kujali. Mustafa, kwa nini unanitendea haya?
Dr. Airat alizidisha kilio chake. Saida akashikwa na hasira zaidi. Alimsukuma Mustafa pembeni na kumvamia huyu mwanamke mnafiki.
Hivyo mwanamke ni mnafiki eh? Alafu bado ni mchawi mkubwa, unathubutu vipi kujifanya? Ulinyakua mume wangu na umevamia nyumba yangu pia, lakini bado unaweka unafiki kunifanya nionekane mimi mwenye hatia. Wewe ni mchawi sana wewe.
Saida alimvamia Dr. Airat, lakini hakuweza kufanya lolote kwani polisi walimkamata na hata kuamua kumfunga pingu moja kwa moja. Mnafanya nini? Yeye sio kimada kwangu, ni mke wangu. Sijui mnanisikia vizuri? Wewe Bwana Badru, kwa mujibu wa sheria mwanamke huyu kafanya unyanyasaji wa mwanamke mwenzake. Hilo ni kosa, sitaki kujua kuhusu hayo mambo yenu ya ndani. Sisi tumetimiza wajibu wetu kumsaidia binadamu aliyekuwa akidhulumiwa haki yake. Askari wa kiume alizungumza na kuondoka zao. Hapana, hapana, hajadhulumiwa. Mwanamke huyu bila shaka amemtengenezea njama. Mustafa alitoa ukweli uliokuwepo moyoni mwake, kwani aliona kabisa ya kwamba Dr. Airat kaamua kujidhihirisha, acha naye mwenyewe awe muwazi kiasi fulani.
Mustafa Badru, wewe unachokifanya sio sawa. Sio sawa kabisa kwangu. Nikuja kujua kama mume wangu alilala salama ama vipi. Tayari mimi ni mbaya kwako kweli?
Dr. Airat alitoa huruma, na hapo mwanasheria Lilian alimfunika kikoi na kumtoa pale taratibu.
Muache mama yetu, mnampeleka wapi mama yetu?
Watoto wadogo wawili walipigwa na butwa. Walipiga sana kelele wakiwa hawaelewi kinachoendelea. Kwani mama yao alifanya kosa gani? Mimi na wewe hatujui. Au tunajua?
Wewe mamake Adili ni mchawi. Unamkamatisha mama yetu na polisi. Wewe ni mchawi.
Dr. Airat alionyesha maumivu ya kinafiki mbele za watu.
Mwanamke huyu ni mbaya sana. Yaani kafikia hatua ya kufundisha hadi watoto wa mume wangu kunichukia bila hata sababu.
Dr. Airat alikuwa ni mbaya sana. Alikuwa ni mbaya kabisa wa mwisho kwa kweli.
Bwana Badru, mkeo amekuwa akilalamika mara kadhaa katika taasisi ya wanawake kuwa hapatiwi haki zake za msingi. Ni kwa sababu una kimada. Hivyo basi juu yako kuja kutoa taarifa stahiki ili kumalizana na hili.
Mwanasheria Lilian alizungumza moja kwa moja na kumwacha Mustafa katika mshangao. Hakujua kama Dr. Airat atafanya mambo kwa magumu hivi. Hakika alimchukulia poa sana. Saida aliwaangalia askari wale pamoja na Dr. Airat. Akahisi kuna jambo. Mwanamke huyu alikuwa akitaka nini? Mbona kaonyesha mambo hadharani na kuyafanya kwa mabaya zaidi? Hapana. Na iwapo Mustafa akiingia katika mtego wake, mwanamke huyu anaweza kumfilisi. Saida alihisi ni mbaya sana kwa Dr. Airat.
Hapana Mustafa, usije ukaingia kwenye mtego kwa sababu ya mimi. Bila shaka nitakuwa sawa, usijali. Okay?
Saida aliamua kumkumbusha kwa makini sana. Mustafa alihisi kufa kwa maumivu. Ni nini hii? Saida alihisi ni agani kwa Airat.
Baba, mama amepelekwa wapi?
Sheima alihoji na huku akimwaga machozi sana.
Mama atarudi saa ngapi? Mimi nahisi njaa baba.
Kimu naye mwenyewe alilia sana kwa nguvu na hata kuuliza. Na Mustafa akahisi maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Huyu mwanamke Dr. Airat hakika alikuwa ni zaidi ya nyoka. Hata kuwahi kumfanyia kitu kibaya mtoto wake ambaye ni Adili. Lakini amefanya awezalo kuwatenga watoto wake na mama yao. Hakika hafai kabisa katika jamii. Saida alipelekwa moja kwa moja katika kituo cha polisi na Mustafa hakuacha kumfuata nyuma. Aliwekwa sero moja kwa moja kwa makosa yake ya kumpiga mwenzake, na ushahidi ulikuwa wazi mbele ya maskari. Huyu mwanamke alithubutu kumpiga mwanamke mwenzake kabisa, Inspekta alihoji.
Ndiyo, ni mimi mwanasheria wa Dr. Airat.
Alikuwa akitoa malalamiko zaidi juu ya mume wake kupuuza na hata kumnyima haki zake za msingi, na hata alikuwa akimwacha ndani na kwenda kulala na mke wake wa zamani, na tayari wameshatalikiana. Katika kwenda kujua juu ya mume wake ndo akaishia kupigwa hivi. Mwanasheria Lilian alikuwa na ulimi mkali sana kiasi kwamba Mustafa alitamani kumchuna ngozi akiwa hai. Iwapo kuna mtu anafahamu vyema kuhusu ndoa ya wawili hao, bila shaka ni yeye. Wewe. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye tulioana kwa mkataba tu. Ndoa yetu haina mantiki yoyote yale. Mustafa aligomba sana.
Lakini ulimuoa kwa ndoa ya kisheria kabisa na una cheti cha ndoa? Bwana Mustafa Badru, iwapo isingekuwa cheti kilichodhinishwa na serikali juu yenu, bila shaka mwanasheria kama mimi nisingesimama hapa kutetea upuuzi kama huu wa mapenzi yasiyokuwa na maana. Nina kazi nyingi sana za kufanya mjue.
Mwanasheria Lilian alikuwa vyema sana katika kuchambua maneno. Dr. Airat alimwamini mwanamke huyu moja kwa moja na kuona kabisa anastahili kumwamini. Bila shaka amekuwa na mipango thabiti bila takufeli kila mara. Mustafa hakuwa na cha kufanya akijaribu kuuliza iwapo anaweza kupata dhamana juu ya mke wake, ikawa ngumu kupata kwa sababu Dr. Airat alitaka apate maumivu kama aliyoyapata yeye pia. Mustafa alitamani kumuua huyu mwanamke. Hata hivyo ni mke wake. Hiyo ni sawa kwamba ana zawadi yake bila shaka. Alimshika mkono na kuongea hapo kituoni. Inspector, samahani sana. Samahani kiukweli. Siingilii kazi yako, lakini Natumai hakuna kingine ambacho mke wangu anangoja hapa. Naweza kumchukua na kuondoka naye. Mustafa alizungumza akiwaangalia wawili hao wanaojifanya wanatambua sana sheria, wanaoitambua vyema eti. Okay. Hiyo ni sawa. Yeye ni mke wako. Na una maamuzi juu yake. Inspekta aliyekuwepo zamu alijibu bila hata kusita. Na hapo Mustafa alimvuta mkono wa Dr. Airat. Aliinuka katika kiti bila hata kutarajia.
Mustafa, natumai hutoniumiza kwa sababu nimemweka ndani mwanamke wako kipenzi.
Dr. Airat alijiwahi, kwani alitambua kabisa Mustafa atamuua iwapo akifika nyumbani.
Bwana Badru, Dr. Airat atahitajika kituoni kuja kuendelea na kesi hapa. Hata siku akiwa anatolewa mwanamke wako utalazimika kuwasili na mwanamke huyo kama mkeo.
Mwanasheria Lilian alimwambia moja kwa moja, na hapo Dr. Airat alihisi usalama.
Nisamee mume wangu, sikupanga kufanya haya, lakini sasa
Dr. Airat alisita hata kabla ya kuendelea kuongea.
Kiukweli nina wivu na yeye. Unampendelea sana ili hali yeye sio mke wako.
Mustafa alimnyamazia kwa heshima kituo cha polisi. Ni kwa ajili ya Saida. Hatimaye walifika katika gari na hata akamsukuma ndani ya gari haraka sana. Baada ya kumsukuma ndani ya gari, aliendesha gari taratibu kutoka kituoni kana kwamba hakuwa na hasira. Yaani asionekane kwamba alikuwa na mind sana Airat. Alikuwa akifanya juhudi za kutuliza moyo wake. Basi msikilizaji, katika makazi ya Badru, Bishema alihisi kuchanganyikiwa baada ya kupata taarifa kwamba Saida alikuwa amewekwa sero. Hiyo haikumuingia akilini kabisa huyu Dr. Airat, mwanamke asiyekuwa na akili anathubutu vipi kumweka Saida? Anathubutu vipi kwa mambo yasiyokuwa na maana? Hakuweza kuzuia hasira zake za kutoka pale nje haraka sana. Aligongana na Salma aliyekuwa na tumbo kubwa sana. Kwa kweli alikuwa akihesabu siku kadhaa ili aweze kujifungua.
Mama, unaelekea wapi ukiwa na hasira? Acha tu. Ah, jamani, nitamuua huyu Dr. Airat. Kwanza nahisi kama anataka kuiweka familia yangu katika kiganja chake. Namuona kabisa huyu mwanamke.
Bishema alifoka sana kuingia katika gari. Salma alishindwa kuzuia kicheko chake. Kwa nini ambacho kimetokea mpaka Dr. Airat anafuatwa kwa hasira hiyo? Akiwa anajichekea, mara ghafla alihisi kukamata mkono wake kwa nguvu. Alihisi maumivu na kujaribu kujituliza.
Azraj,
aliita kwa kugumia maumivu. Afadhali unatambua kitu gani ambacho kinakupa furaha mpaka unafikia wakati wa kuachia meno yako 32 nje bila hata kujali. Azraj alikuwa bado akiunyonga mkono wake.
Hebu niachie bwana Azraj Badru.
Salma alihisi kupiga kelele sana, lakini tumbo lake lililazimika kwa maumivu. Lilikuwa likiumia sana. Alikuwa na binti ndani ya tumbo lake, na inasemekana mtoto wa kike anauma sana. Hiyo ilimfanya abaki kuwa mtulivu na kuzidi kusubiri mwisho wa uonevu unaotendwa na Azraj kwake. Azraj alimwachia baada ya kumwona yupo kimya. Hata hivyo haikuwa kawaida yake. Oh. Ni siku gani unatarajiwa kwenda kujifungua hilo litoto lako? Siku gani? Azraj aliuliza kana kwamba hakuwa anahusika kabisa na mtoto huyo. Salma alihisi kama ni mkiwa. Yaani mpaka amebakisha siku 3 ajifungua, lakini bado mwanaume huyu anamuona mtoto wake kama konokono asiyestahili kuwepo katika ulimwengu huo. Lakini binti huyu alishindwa la kusema.
Azraj Badru, iwapo mtoto wangu akizaliwa utafaa kukaa mbali maili 20,000 katika uhai wako wote, na usimtambue kama ni binti yako. Atatumia jina langu na jina lake la ukoo basi, ila hautahusika yani kabisa. Ni nakwambia kweli.
Salma alikasirika sana na hata kumwacha hapo Azraj. Azraj alitabasamu sana. Mwanamke huyu alikuwa akijiona nani sijui. Hivi karibuni atamfanya Saida kuwa mke wake, na bila shaka atapata naye watoto vile awezavyo. Naona kama ndoto za Linacha hizi. Basi katika jengo la Dr. Airat, Mustafa aliwasili na kuteremka ndani ya gari na kisha akazunguka upande wa pili akafungua mlango wa gari. Akamvuta huyo mwanamke aliyekuwepo ndani yake.
Alimsukuma chini moja kwa moja baada ya kumtoa ndani ya gari.
Mustafa Badru, unathubutu kuninyanyasa kweli?
Dr. Airat alikaza sauti na kujaribu kujiweka sawa. Mustafa alimshushia kibao kimoja tu ili astue akili yake.
Mustafa, mimi ni mke wako.
Dr. Airat alifoka na kujiweka tena sawa. Alikuwa akizungumza kwa sauti sana, akiwa na maana yake, lakini hakuna kilichotokea. Unafahamu vyema sana ni kitu gani ambacho namaanisha. Ulithubutu vipi kumfanya Saida aonekane muonevu kwako? Ulithubutu vipi kumfanya Saida aende sero? Wewe, iwapo Saida atalala sero siku ya leo, hakika ndiyo ujihesabie talaka. Full stop, mpumbavu wewe. Mustafa alimtolea macho Dr. Airat akapiga kelele sana.
Kwa nini haukuwahi kunipenda Mustafa? Nimekuwa mke wako kila siku na kuhudumia vyema kama mume wangu. Wewe umewahi kunipenda hata kidogo? Uliwahi? Haujawahi Mustafa. Kila siku mimi unanyanyasa, kila siku unanipiga bila hata sababu. Kwa nini? Mimi nimekufanyia nini ati Mustafa? Hebu niambie kosa langu nini? Kosa langu lipi?
Dr. Airat alianza kulia sana. Na hapo Mustafa kabaki haelewi. Nini? Yaani kila siku nakupiga? Eti sikuwa sijui namnyanyasa?
Nini? Umekuwa ukinionea sana mimi na mwanangu Mustafa, lakini hata ukuwa ukinipenda. Mustafa, hukuwa unanipenda. Sikukulazimisha unioe kwa sababu ulikuwa unanifanyia hivi Mustafa. Angalau nijali basi kama mke wako.
Dr. Airat alizidi kunungunika kwa sauti kana kwamba alihitaji kusaidiwa na mtu. Mustafa alistuka na kukumbuka maneno ya Saida.
Usije ukaingia katika mtego kwa sababu yangu. Mimi bila shaka nitakuwa sawa tu.
Oh, ina maana hapo anaweza kuwa mtegoni. Mustafa alipata akili haraka haraka na kumwangalia Dr. Airat mbele yake. Sauti ya nyayo za viatu na makofi kutoka nyuma yake zilisikika. Alikuwa akipigiwa makofi na watu kadhaa nyuma yake. Namna watu hao walivyokuwa wakitembea, bila shaka walikuwa ni wanawake.
Upo sahihi kabisa Dr. Airat. Ni kweli mume wako alikuwa akikunyanyasa.
Mustafa alistuka na kugeuka nyuma, alibaki hoi baada ya kuona kundi la wanawake nyuma yake. Dr. Airat alikuwa akainamisha uso wake chini kwa furaha na kisha kainuka, hakuwa ameweka sura ya huruma tena. Lakini ghafla sura yake ya huruma ilibadilika na kuwa sura ya mshangao. Haamini anachokiona. Bila shaka hiki sicho alichokitarajia kabisa. Hata hivyo, aliwaandaa wanawake kutoka katika taasisi ya utetezi wa haki za wanawake na walikuja kumsaidia, na alifanya drama za kumchokoza Mustafa maksudi ili wanawake hao wamkamate ana kwa ana. Ila ajabu imekuwa tofauti na mawazo yake. Mama, Mustafa aliita bila hata kuelewa, akiwa na sura ya kuchanganyikiwa kabisa. Dr. Airat pia alikuwa hoi, akiwa haelewi ilikuwaje kiongozi wa taasisi za wanawake akageuka kwa Bi Shaima. Ni kwa nini hivyo? Bi Shaima alisimama mbele ya nyumba Dr. Airat akiwa ameupa mgongo mlango wa nyumba hiyo. Nyuma yake akiwa amefuatana na mkwe wake mdogo Najma, Bi Sonia pia akiwa pembeni yake, Mariam, Muzda pamoja na Bi Azad waliongozana kwa pamoja na wanawake kadhaa kutoka katika taasisi ya kutetea haki za wanawake. Bi Shaima alivaa vazi la kiongozi mkuu wa taasisi hiyo na kisha akashikilia faili mkononi mwake. Dr. Airat alikuwa mwisho wa akili zake. Alihisi kana kwamba hakuwa akiona chochote ama labda alikuwa ndotoni. Akizingatia ni jinsi gani Bi Shaima hakuwahi kumpenda kabisa. Mbona kama ameyakanyaga mwenyewe. Alikuwa amekaribia kufikia mipango yake mikononi. Lakini sasa huyu Bi Shaima ameyajuaje kuhusu haya?
Mama mkwe, wewe hapa
Alijikuta akiuliza baada ya kumkaribisha kwa adabu na utii.
Inashangaza, mimi ni mama yako mkwe, lakini ujio wangu hapa unashangaza sana.
Bi Shaima alipandisha nyusi zake juu na kumsogelea Dr. Airat. Alionekana kuwa na majeraha kidogo katika uso wake.
Lo, mumeo na mke mwenzio ni makatili kweli kweli. Ndio amekuumiza vibaya hivi?
Bishema alizungumza kwa kusikitika. Mustafa akahisi kucheka sana. Ni kweli kwamba hakuwa akielewa kinachoendelea, lakini kwa anavyomfahamu mama yake mwenye upendo wa dhati na mke wake ambaye ni Saida, bila shaka huyu Hairat kakanyaga vibaya sana.
Oh jamani, madam ulimvunja na mdomo. Hii ni kazi ya Saida bila shaka.
Najma alimdhihaki Dr. Airat, akabaki akiinamisha macho yake. Alihisi maumivu katika moyo wake hadi macho yakataka kutoa machozi.
Hapana, bila shaka ni Saida. Mama, Saida ni katili, alimvuta nywele zake pia.
Najma alionekana kushangaa na hata kuziba mdomo wake. Muzda alimsogelea Dr. Airat na kuanza kuzichambua nguo zake.
Yaani inastaajabisha. Bila shaka anastahili kukaa jela huyu. Aliwezaje kumnyanyasa mwanamke mwenzie kwa mfumo huu? Hastahili kabisa kuwepo uraiani bila shaka. Atawaumiza wengi sana.
Muzda alizungumza ya kwake na huku akizivuta nguo za Dr. Airat na hata kuzichambua chambua. Mustafa alihisi kucheka. Kwa kweli, vita ya wanawake ni mbaya sana kuliko ya wanaume siku zote. Hawana silaha mkononi, lakini maneno yao yanachoma kuliko hata mkuki wa moto ndani ya moyo. Kwani jeraha la mkuki wa moyo laweza kupona na hata kukauka vizuri sana, lakini maneno ya fedheha bila shaka yataishi ndani ya moyo wako mpaka pale utakapoingia kaburini. Hapo Dr. Airat alikuwa na hali gani kwani? Hakuna ambaye alimpenda miongoni mwao wote.
Jamani Hairat, niko upande wako. Achana na Mustafa, abaki na huyo mwanamke wake Saida. Na kisha tupambane nao kike kike. Bila shaka watatolewa tu.
Mariamu alimkumbatia kwa uongo na kweli Dr. Airat. Akatambua kabisa walikuwa wanamfedhehesha. Na kisha Bishema akamvuta Mariam na kumuita Bisonia. Bisonia alitoka hapo na kalamu na kisha akachukua faili mikononi mwa Bishaima. Alifungua na kutoa nyaraka kadhaa akamwekea mbele yake.
Saini haraka sana hapa. Tunafaa kumuokoa kutokana na unyanyasaji huu. Hustahili kuteseka mwanamke mwenzangu,
Bisonia alimwambia bila hata kusita. Haijalishi kuwa akimpenda sana, lakini bado kwa sasa hamchukii na hawezi kuvumilia mtu ambaye anataka kabisa kuigawa familia Badru. Hivyo mwanamke kama Hairat anatisha sana na hata hafai kwa upande wao kabisa. Dr. Airat alitupa macho yake katika zile nyaraka ambazo kwa kutambua kama zilikuwa ni karatasi za talaka ama la. La haula. Aliziba mdomo wake akiwa haamini zile karatasi zilikuwa karatasi za talaka.
Mnataka kufanya nini? Sitasaini karatasi hizi.
Dr. Airat alikana mara moja. Walikuwa wakimwachanisha na Mustafa siku hiyo.
Hapana mpenzi, unafaa kuachana naye ili uwe salama. Bila shaka mwanaume huyu atazidi kukunyanyasa tu na hata kukuharibia maisha yako.
Kwa kweli Mustafa hakuweza kusema kitu zaidi, alisogea katika bustani na kukaa ili aendelee kutazama mchezo ulivyokuwa unazidi kushamiri. Mariamu, Muzda pamoja na Najma walimkamata kwa nguvu sana, huku Bi Azat akimshikilia mkono asaini karatasi za talaka.
Utasaini, tunakwambia. Hatutaki nyoka katika familia yetu. Wewe mwanamke bila shaka umetuchosha sana. Yaani nakwambiaje, kwa lazima utasaini.
Bi Azat alizungumza kwa hasira sana.
Hebu niacheni bwana, mimi sitafanya hivyo. Sitaweza kufanya hivyo, nishawaambia. Sisaini.
Mustafa alihisi kucheka sana kwa jinsi walivyokazana kumlazimisha, lakini bado alikuwa akiwashinda sana nguvu kwa kazi hiyo ndogo tu ya kusaini.
Mustafa Badru, mimi ni mke wako. Unaachaje ndugu zako waninyanyasa kiasi hichi? Bila shaka utalipia kwa hili Mustafa. Hata hivyo siwezi kuachana na wewe bila tafidia. Iwapo unataka kuniacha lazima tugawane nusu kwa nusu, mimi na wewe. Hatuwezi kuachana hivi hivi.
Dr. Airat alipiga sana kelele. Bishema aliwaomba wasimamishe zoezi la kumsainisha talaka Dr. Airat, Na kisha akachukua talaka katika mikono yao na kuanza kuisoma.
Samahani Bi Hairati, kulingana na mkataba wa talaka hii ni hivi: umeamua kuachana na wewe mwenyewe kwa makubaliano na matakwa yako kuachana na Bwana Mustafa Badru kwa sababu umechoka unyanyasaji wake, na pia hakuna kitu ambacho unahitaji kama fidia kwa kuwa wewe ni mwanamke usiyekuwa na tamaa. Uliolewa naye baada ya yeye kufanya maamuzi ya kukuoa akiwa na akili zake timamu, na akakupa ahadi za kukutunza wewe pamoja na mwanao. Na kwa kuwa hukuwa umechuma naye chochote, basi hauhitaji chochote kama fidia isipokuwa kile alichokiandikisha kwa jina lako ukiwa kama mke wake wakati mkiwa ndani ya ndoa. Vingine wala hauna shida navyo, kwani wewe sio mwanamke mwenye tamaa.
Dr. Airat alitoa macho nje sana. Kwa kweli watu hawa hawakuwa na lengo zuri naye. Ni lini aliwaza hayo? Ni kitu gani ambacho Mustafa aliandika kwa jina lake zaidi ya hii nyumba iliyoandikwa kwa jina la Adili? Hakuwa hata na pesa ya kumwachia kama fidia ya kuachana naye.
Hapana, mimi siwezi kukubali, siwezi kabisa. Hapana, sitakubaliana na hili. Mimi hakuna talaka ya namna hiyo. Talaka husainiwa mahakamani na si hapa. Ni vyema unafahamu hilo.
Walimkamata vyema na kumsainisha bila hata kutaka. Hawakuishia hapo. Walitumia hadi wino ili kupaka alama za vidole kama uthibitisho iwapo atawakana siku moja.
Mustafa, haujafurahishwa na kuachanishwa na mwanamke wako?
Bi Sheima alimhoji kijana wake bila hata kusubiri. Hakika hiyo ilikuwa ni ndoto yangu mama. Hata hivyo ndicho ambacho nilikuwa nikikitafuta, na ndicho hicho pia ambacho yeye mwenyewe alikuwa akikitafuta. Mustafa alijibu bila hata kujali. Hakuwa akidhihirisha furaha yake. Ni kweli kwamba walikuwa karibuni sana kumalizana na matatizo yao.
Mustafa Badru, mimi ni mke wako bado. Hakuna talaka namna hii. Siwezi kukubali ndugu zako eti mimi wanilazimisha kiasi hichi. Wamenisainisha kwa lazima. Wamenilaghai. Mustafa, mimi bado ni mke wako.
Bahati mbaya hata mimi ni shuhudi wa talaka yetu, na wewe ndio mtu wa kwanza kuniacha. Kwa nini umeniacha sasa? Na tena ghafla sana. Mustafa alijifanya mbele ya Dr. Airat, na wakati huo huo akaingia mwanasheria Lilian. Dr. Airat alipata tumaini sana na kuhisi labda mtetezi wake amewasili. Wanawake kadhaa waliotokea katika taasisi za haki za binadamu ama haki za wanawake walikuwa wakishuhudia kila kitu na hawakuweza hata kuingilia kitu, kwani walikuja na wito wa Dr. Airat, lakini ghafla mambo yalibadilika baada ya mkuu wao kuwaeleza ubaya wa Dr. Airat nusu saa baadaye. Hakika mwanamke huyu hakuwa nafaa kabisa. Alithubutu hata kutaka kumuua mume wake ambaye mpaka sasa amelazwa hospitali akisubiri kifo chake. Na alisaidiwa na Mustafa kwa ndoa ili asiende jela. Alichukuliwa kama mtu mwenye ugonjwa wa akili. Hata Mustafa akaachana na mke wake. Lakini mwisho wa siku alijaribu kujinyakulia faida kwa kumfanya Mustafa aonekane mbaya dhidi yake. No, wapo kwa ajili ya kupigania haki za wanawake, lakini sio kupigania ujinga kama huo. Ndio maana wamesimama nyuma ya Mustafa kumteketeza huyo mwanamke mbaya.
Lilian, afadhali hata mmefika mapema.
Dr. Airat alizungumza na kumkimbilia Lilian mara moja. Lilian aliyatupa macho yake kwa Muzda na kisha akamkonyeza. Ni kama kuna jambo lilikuwa linaendelea kati yao. Muzda alivunga kana kwamba hakuwa akimfahamu huyu Lilian hata kidogo.
Kuna nini? Mbona upo katika hali mbaya zaidi?
Lilian alipata mashaka dhidi ya Dr. Airat na kudhihirisha hofu yake kamili.
Wamenilazimisha kusaini talaka. Sijafanya kosa lolote kwa hakika, lakini tayari nimeshaachika.
Lilian alimwangalia Mustafa na kisha akatoka haraka sana kumwelekea.
Mustafa, umethubutu vipi kumwacha wakati nilikuonya kabla?
Lilian alimfokea Mustafa aliyeinuka bila hata kubishana naye na kwenda hadi alipokuwa mama yake.
Alichukua karatasi za talaka zilizokuwa tatu na talaka iliyojitokeza ghafla tu na kumpatia mwanasheria Lilian aliyeweza kupokea. Moja kwa moja mwanamke Lilian alionyesha mstuko na kumtazama Dr. Airat.
Dr. Airat, kwa mujibu wa talaka wewe hapo ndo umemwacha mume wako. Na bado yeye hajatia saini bado. Hajatia sahihi yeye.
Mwanasheria Lilian alimkumbusha Dr. Airat. Alihisi kupoteza matumaini kabisa. Alifanya nini sasa? Ina maana amepoteza sasa. Amepoteza vita aliyokuwa anaipigania muda mrefu sana, kizembe sana. Aliabana machozi yake yasimponyoke, lakini ilikuwa ni ngumu sana na ikashindikana. Mbaya zaidi, alipigwa na maneno yaliyotoka kinywani kwa Bishaima. Alizungumza na simu.
Ehe, sawa Muksini. Mpeleke Saida nyumbani moja kwa moja na sisi tupo njiani twaje, sawa eh?
Kwa hapo kwa kweli Dr. Airat alihisi kama amechungulia kaburi lake. Iwapo Mustafa akamuacha yeye na Saida akawa huru, hiyo inamaanisha nini? Wanaweza kufuta talaka yao mara moja na hata wakarudiana tena.
Hapana, hapana.
Alikana jambo hilo ambalo hakutamani lijitokeze. Aliwaangalia wanawake waliotoka katika taasisi ya kuipambania haki za wanawake walivyokuwa wakiondoka kwa kumdharau na hata akabaki akiwa hana msaada. Lilian pia aliondoka akimwambia watazungumza. Ina maana Lilian alimuona hana maana tena kwa sababu hakuwa na pesa wala mwelekeo. Hata hivyo Lilian alikuwa sambamba naye kwa sababu aliamini atakuwa Bi Mustafa. Mbona kila kitu kimeenda vibaya kwake?
Usijali, mume wako wa kweli aliyekupenda kwa dhati ukachezea penzi lake, kwa bahati nzuri bado yupo hai. Unaweza kumhudumia hospitali ukijaribu kutubia madhambi yako, na akipona mkarudi kwa pamoja kama awali.
Sauti ya Najma iliweza kutoka na huku akimsukuma kichwa chake kwa maneno mazito kama hayo ambayo yaliuburuta moyo wa Dr. Airat moja kwa moja. Watu wengine walimuonyesha macho ya dharau sana na kisha wakapotea mbele yake. Dr. Airat miguu yake haikumpa nguvu kabisa. Alishindwa hata kusimama na kubaki amejilalia tu bila matumaini. Mtu pekee aliyebaki hapo alikuwa ni Mustafa.
Mustafa, ukweli mimi nakupenda sana. Haijalishi nimefanya makosa kwako, lakini bado mimi nakupenda. Na kila ninachofanya ni kwa sababu ya upendo wangu kwako Mustafa, nakupenda.
Dr. Airat alikiri kwa uzuri sana na kwa ukweli uliopo katika moyo wake. Hapo ndipo Mustafa aliponyanyuka kutoka alipokuwa ameketi na kumsogelea na kisha kainama mbele yake. Inasikitisha sana na najiona mpumbavu. Msemo wa mke wangu Saida anachoniambiaga, najiona mpumbavu. Nilishindwa kutambua kati ya asili na halisi. Sasa naelewa maana yake. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni halisi na sio asili. Laiti kama ungekuwa na asili ya upole na unyenyekevu kama usingebadilika. Lakini ulitumia uhalisia wako wa ubaya kunionyesha mapenzi ya urafiki tu. Na kumbe una jambo lako. Sidhani kama mapenzi tu ndio lilikuwa lengo lako Hairat. Kitu pekee ulichokuwa unakihitaji kutoka kwangu ilikuwa ni upendo, ni kunipenda tu. Msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii ya 18. Usiache kufuatiliza mwendelezo wa Saida. Usiache kufuatilia simulizi hii nzuri. Simulizi ambayo japo tunagusa kwa ufupi, lakini tunakulenga sehemu husika na hata kukuletea kwa sababu ya changamoto nyingi sana ambazo tutakutana nazo. Hivyo basi tunawajibika sana kukuletea. Tunapigana katika nyakati zozote zile usiku na mchana, ili mradi tuweze kukusogeza burudani hii ya Saida na hata kwenda kuimaliza vizuri. Usiache kutufollow Instagram na hata TikTok pia kama nilivyokuambia. Instagram natumia @official_tz, lakini TikTok natumia L9 Fantastic. Vile vile wewe nembo mfuate huyu Sumi Stories, nambari za WhatsApp Anza na jumlisha 624 85 31 16. Anaitwa Sumi Stories ama Simulizi za Sumi. Ndiye mtunzi wa simulizi yetu nzuri Saida ya kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika. Binti ama dada huyu anahitaji pongezi sana na hata zawadi kede kede. Utakachojaliwa na Muumba wako usikose kumtunuku zawadi hata ya maneno ya kumpa nguvu pia. Asanteni sana, na hata sisi pia zawadi zenu zinakaribishwa sana. Asanteni sana na msikose sehemu ijayo. Mungu awabariki sana.